Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Nimefurahi kwanza kwa wingi wenu, na hii ni ishara kwamba sasa kweli tunakwenda kwenye jambo la taifa, jambo ambalo kila mmoja anatakiwa play part yake, na sisi kama waandishi wa habari, hii ndio jukumu letu la kwanza, kuhakikisha tunauhabarisha umma kila ambacho kinaendelea kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kuhusu kuwa robo fainali sio story. Kila mtu ameshaona kwamba timu yetu ya taifa imeingia robo fainali, lakini story kubwa ambayo iliachwa pale katikati ni namna ambavyo tumequalify kwenda robo fainali. Sisi tumequalify bila kupoteza mchezo wowote ule, tumeingia hatua robo fainali. Na mechi ya mwisho ambayo tumepata suluhu ni mechi ambayo Master Hemedi Morocco alitaka kuionyesha Afrika namna gani anaweza akarotate ile timu na bado timu ikabakia kuwa imara. Kila mtu ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania inayoshiriki CHAN kapata muda wa kucheza. Hili si jambo jepesi kwenye mashindano serious kama haya, alafu mwalimu anatoa opportunity kwa vijana mbalimbali waweze kucheza, kutengeneza historia zao. Hili si jambo rahisi. Walimu wengine ambao ni wabinafsi wangefikiria CV zao, angepanga tu booster mwanzo mwisho na angesahau ndoto za vijana ambao wapo kwenye timu ya taifa kwa ajili ya kuweka rekodi zao. Master Hemedi Morocco ameonyesha kwamba yeye anaweza kulimudu, anajua timu yake na ameitengeneza. Sasa leo tupo kwa ajili ya jambo la robo finali. Robo finali. Na kwa jambo hili linanihusu mimi, ndio maana niko hapa. Elewa ndugu zangu waandishi wa habari, tupo kwenye jambo la robo finali na linanihusu na ndio maana niko hapa. Lakini nikasema nisije mwenyewe, nije na support kidogo hapa ya kaka yetu Msigwa. Nikiwa na maswali nauliza hapa hapa tunapata majibu. Kwa sababu pia kuna maswali mengi nayapata bwana, inakuja kwaje na nini, tutaulizana hapa hapa tutapata majibu. Lakini pia tunaye dada yetu Neema hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Nyuma hapa mnavyoona ni influencer wetu hapa wa Taifa Stars. Tunaye ndugu yetu hapa Meja, ndio anafanya na Meja Kunta huko. Nabii Meja. Haya, tunaye ndugu yetu Makame hapa. Na tunaye pia kaka yangu wa muda mrefu, kaka yangu wa zamani. Kisugu. Watu jua hawajui, huyu ni kaka yangu amenilea Temeke huko. Nimekulia Temeke, Kisugu amenilea vizuri. Bahati mbaya tu tumepishana kwenye mambo mawili matatu, lakini ni kaka yangu kipenzi kabisa Kisugu. Nikutana naye asubuhi hapa, alikuwa na simanzi simanzi kidogo, nikamwambia hamna, ni mambo tu ya pre-season hayo, yasikujaze upepo, ni mambo tu ya kawaida hayo. Tupo kwenye jambo la robo finali, ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeweka rekodi ya kucheza robo finali ya CHAN. Lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho, kwa timu tuliyokuwa nayo, kila Mtanzania ndani ya nafsi yake atakuwa anasema pia tukiishia robo finali haitatosha, kwa sababu tuna timu nzuri kuliko timu zote zinazoshiriki CHAN mwaka huu, na hiyo ni fact. Sisi timu yetu karibia 70% ya wachezaji wetu huwaga tuna shift nao national team inapocheza mashindano yale makubwa makubwa na wachezaji wa nje. 70% huwaga tuna shift nao. Hakuna timu kwenye CHAN hii ina hiyo advantage, sisi tunayo. Kwa hiyo sisi ukipanga orodha ya powerhouse, sisi ni namba 1 kwenye CHAN hii. Yaani sisi ni favorite kuchukua CHAN. Kwanza inafanyika nyumbani na tuna timu nzuri. Nimeanza na hili ili nimeona mtandaoni huko imeanza maneno maneno kwamba unajua hapo robo finali hatujajitahidi bado. Tulikubaliana tunavyoanza mashindano, kauli mbiu yetu linakuja nyumbani. Nyumbani haiwezi kuja lawama, itakuwa lije kombe. Yale maisha ya kurudisha nyumbani lawama tumeshayaacha. Timu tunayo, wachezaji wana quality kubwa, na huu ndo mwaka wa kuileta CHAN kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Sasa Mungu mwingi wa rehema amejalia robo finali tunakutana na Morocco. Nimesema ni jambo zuri na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mechi ina picha zaidi ya mbili. Zaidi ya mbili.
Kwanza ni mechi yenye heshima kwa taifa letu, ni mechi yenye heshima kwa ligi yetu, ni mechi yenye heshima kwa wachezaji wetu. Yaani ukiangalia kwa fakta zote, hii mechi sisi tunaihitaji zaidi wanavyohitaji Morocco. Yaani tuna kitu tunatakiwa tu prove kwenye hii mechi na Morocco. Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar, kama anataka kujua kundi la kifo, atawaona Madagascar wanaofanana. Tisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku kukutana nao kwenye Wydad, kukutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hapa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa. Jana mimi nilikuwa naangalia mechi jana mheshimiwa, na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa. Nilienda pale kambini jana. Wallahi nawapia wachezaji wa Stars walikuwa wanaomba dua Morocco ndo waje. Kwa sababu wao wakiangalia ile Morocco, wakiangalia na strength yetu, wale sisi tunawashona dakika za mapema tu. Hivi ndugu zangu, timu yetu yenyewe mnaionaje? Tuna Kapombe, tuna Shabalala, tuna Jobu, tuna Baka. Hapa kuna Kagoma. Alafu na Kagoma nimwambie. Maana mbona kama mmeanza kumtiatia hofu. Kagoma kata baba, kata. Kata. Mbona kama mmeanza kujaza uoga hivi? Si Kagoma kata. Mungu asifiwe kwa vitu vingine. Kata baba. Hiyo ndo kazi ya defensive midfielder. Nchi imekutuma hiyo kazi, Kagoma kata. Tena hao Waarabu ndo wazuri hawa. Katia kule kule juu baba. Hiyo timu ukiangalia shekhe, si tuogope Morocco hapa. Unakwenda mbele kuna Mudathiri, kuna Faisal hapa. Pamoto. Huku mbele si kuna Mzize, si kuna Nado, Nado kama Messi kwenye chani. Hatari. Unaweka hapa kuna Saduni, sijui Sopu. Sisi tukae tuwaogope Morocco. Timu hiyo iliwataja wachezaji wote ukiwaangalia hao wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa, mechi kubwa na national team zaidi ya miaka 5 sijui. Leo hii tunajazana hofu, sijui Morocco. Sisi wale tunawashughulikia mapema. Mapema kwa sababu timu tunayo. Na mjue mimi sio mpiga siasa. Mimi mpira naujua. Kwa kuwakumbusha tu, nina leseni B ya CAF. Yaani Morocco anaanza, makocha wa pili ndo mimi. Kwenye leseni B. Nimeangalia vizuri chani, sisi hakuna timu ya kutuzuia. Hakuna. Sasa mahala palipopungua kwenye hii chani, ndugu zanguni, palipopungua ambao kimsingi panatudhalilisha kama taifa ni majukwaani. Timu tunayo. Timu inashinda, timu inacheza vizuri, wachezaji wanajituma hapa. Yule mtoto Pipino juzi katoka kwenye mechi, sura imeumuka hivi, pambania timu yake ya taifa. Sio jambo jepesi. Watu wanajituma 90 minutes kwenye pitch, alafu sisi tuko majumbani tunasubiri matokeo tuje Instagram tuanze kuandika. Hii sio sawa. Na kwenye robo finali hii tukatae. Hii sio sawa, na kwenye robo finali tuikatae ndugu zangu.
Kila Mtanzania, huu uwanja unachukua watu 60,000. Tunatamani ikifika siku ya Ijumaa Wizara BMT itangaze kumeshajaa sasa, jamani, wengine bakini nyumbani. Sisi hii East Africa hii ukiangalia vizuri, sisi ndio taifa bora la kimpira, sio Kenya, sio Uganda anayetusogelea. Tumepoteza wapi sifa yetu ndugu zanguni? Imekuwaje ghafla tu eti Uganda na Kenya wanajisifia eti wana mwamko wa mpira? Vipi, imekuwaje hapa katikati? Hii mechi ya robo finali na sisi pia kama mashabiki ni mechi yetu ya heshima. Piteni mitandaoni huko mtao tunavyodhalilishwa. Piteni muone tunavyoonekana sisi ni wapiga tu midomo, mpira hatupendi. Na sio kweli. Tushajaza hichi kiwanja zaidi ya mara 10 hapa. Tunashindwa nini kwenye robo finali kuja kuisupport timu yetu hapa? Mimi ni waombe wa Tanzania. Nimesikia kuna tiketi hapa zimetolewa na NMB. Hizi ziwe mpango wa mwisho. Mpango wa kwanza kufikia siku ya Alhamisi huu uwanja umeshajaa. Serikali imetupambania, kiingilio ni 2000 huku bei 2000, tunajazaga uwanja kiingilio 10,000. 2000. Watanzania wenzangu, 2000 robo finali, tunakwenda kuandika historia kucheza nusu finali. Hatuna sababu hata moja, kiondoa maradhi, hatuna sababu nyingine ya kufanya ushindwe kuja uwanjani. Na hii sio kampeni ya vilabu, ni kampeni ya taifa. Si ndio Kisugu?
Yes.
Maanake ndugu zangu wana Yanga, leo nimepiga stop mijadala yote ya Yanga kwenye magrupu. Hawa ni mashahidi. Naamka asubuhi tu wameanza kaambia stop. Sasa hivi Stars kwanza. Na ukiangalia social media, mchambuzi akipost kitu ambacho cha Stars napita chini pale naandika comment Stars kwanza. Yaani hii wiki kila mtu anatakiwa ajadili Stars. Asubuhi nimeamka nikamwambia magrupu ya Yanga yote stop kila kitu. Focus, twendeni tukaisupport timu yetu ya taifa. Tuanze kutafuta tiketi zinapatikana wapi. Na nimesikia pia ndugu zangu wa Simba, kama Kisugu kaniambia nao Simba hawataki tena story nyingine zozote. Sasa hivi akili yao imewekwa kwenye timu ya taifa. Na huo ndio ikawe direction ya timu zote. Azam, JKT, sijui KMC, Singida, wote tustopishe kidogo hizi mbwembwe za social media hivi, sijui chuma kimeshuka, chuma kimefanyaje. Chuma tunachokisubiri hapa ni Ijumaa, twende nusu finali. Yaani hakuna chuma kingine muhimu nchi inasubiri kama chuma kitachopigwa na Mzize hapa au kitachopigwa na Mudathir au na Fei hapa siku ya Ijumaa. Ndio chuma tunachokisubiri hicho. Hizi mbwembwe hizi tuziache kidogo. Tuelekeze nguvu na akili yetu Ijumaa Benjamin Mkapa. Mimi niwaombe sana Tanzania wenzangu, sana. Tumeshafedheheka sana, tumeshazodolewa sana. Tukubaliane kwamba inatosha. Tukubaliane kwamba inatosha. Hii shughuli tunaiweza na tutaifanya panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunataka wale Morocco walichokifeel walivyokuwa Kenya, hapa kikawe mara tatu yake. Yaani wakiingia waseme kweli kule Kenya tulikuwa tunacheza tu mdako, mpira uko hapa. Yaani wakute kumejaa Benjamin Mkapa inatetemeka. Kuna mechi hapo mheshimiwa tulifunga goli dakika za mwisho hapo. Nakumbuka ilikuwa si mechi na Mauritania ile.
Mauritania.
Nguvu ya mashabiki ndio itupa lile goli. Nguvu ya mashabiki walikubali sasa kupaza sauti zao dakika ya 80 kwenda mbele pale. Na timu ikaamka tukafunga goli. Maana yake tuna kazi ya kufanya. Tuna nafasi ya kuipa matokeo timu yetu. Kwa sauti zetu ni silaha tukizitumia. Hasa haiwezi kuwa sauti ya Kangu Msigwa peke yake pale jukwaa kuu anapiga kelele, hapana. Ni sauti za Watanzania wote. Tuje Benjamin Mkapa. Tuje tuonyeshe kwamba sasa hivi tunataka tuende nusu fainali na nataka tuionyeshe Afrika sisi ni wakubwa ndani na nje ya kiwanja. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuanzeni kukata tiketi leo. Tuanzeni kukata tiketi leo. Wakitokea wadau wengine wa kutusupport hivi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tuanzeni kutafuta tiketi leo. Leo na mapema. Kila mmoja amwambie mwenzake Ijumaa nataka niende nikaipeleke timu yangu nusu fainali. Unajua kuna raha eh?
Hivi nafikiri mataifa haya ya Angola, Kongo ambayo yamerudi nyumbani saa hizi huko yanatafuta ndege za kurudi kwao. Hivi unajua kuna kaibu unakapata, alafu kuna karaha unakasikia timu yako inavyoendelea kwenye mbele kwenye mashindano. Yaani wala haihusiani. Juzi tumempiga mtu hapa. Yaani mtu huko nyumbani mwenyewe unasikia raha hata kujitambulisha. Sasa hata natoa mfano wa mke hapa, kijana mjaoa. Hata mkeo unaweza kujitambulisha uraia wako pale. Bwana, mimi naitwa Ali, Mtanzania mimi. Leo unamkumbusha. Unasikia raha. Kuna raha kweli, yani timu ya taifa ikishinda. Raha. Unajua huu ushabiki wa vilabu huu, ukishinda huu au ukifungwa huu kama, lakini taifa unajua yani hata ukitoka nje na wenzako mnaona wote mna amani yani. Mnajisikia raha kama taifa. Hili jambo ndugu zangu tutalifanya Ijumaa. Nimepiga simu kwa ndugu yangu Ahmed Ali, bahati mbaya akapata matatizo leo kidogo, lakini nimemuelekeza. Maana ni idara ya wasemaji, pia mimi ni mwenyekiti wao. Wote wako chini yangu. Kwa hiyo nimempa maelekezo. Nimempa maelekezo Ibwe. Kaniambia asubuhi yeye na Zaka wako Rwanda. Nikamwambia ni matumizi mabaya ya rasilimali za wasemaji. Hamwezi kuwa mko wote wawili huko mnafanya kazi ya kuongea. Mmoja anatakiwa arudi kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kesho kati ya Ibwe na Zaka mmoja ataingia. Sasa hivi ni maelekezo mheshimiwa. Muda kumelezana ushapita. Mwambie Hussein Masanza na yeye hawezi kuwa anajificha kambi na Gamondi na hajui mpira. Aje hapa tuzungumze wote. Hana naloliongeza kule kwenye camp. Aje hapa. Kwa hiyo kuanzia Jumatano mheshimiwa, tutaanza hamasa ya kupita kila chochoro. Yaani tutagawana hii mitaa Dar es Salaam, kila chochoro. Kila chochoro tutapita. Tunataka tukilala tulale hoi. Sasa ambaye hajaoa anatajua madhara ya kulala kwenye. Lakini tufanye jitihada kila chochoro tupite kuwapa ujumbe wa Tanzania wenzetu kwamba tunawahitaji Ijumaa taifa likafuzu kwenda nusu fainali. Na hii mechi ya Morocco ndo mechi yenyewe ya kutuheshimisha. Yaani tukijaa tukiwashona, CAF wenyewe wanapata ujumbe, kumbe walikuwa wanategea. Kumbe kazi wanaimudwa. Yaani tunajaa tunawashona nao Morocco vizuri tu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, tutaendelea kukutana sana wiki hii kwenye hizi shughuli za hamasa. Na mtakaponiona sasa hivi msiniulize story yoyote inahusu Yanga wala story yoyote nje ya Taifa Stars. Ukiniletea swali la Yanga tutapigana. Akili yetu ifocus kwenye Taifa Stars. Utakaponikuta kama tukijadiliana, tujadiliane kuhusu timu yetu ya taifa. Kesho tunaanza pia media tour na tumewambia redio zote tutakazokwenda mada ni Taifa Stars tu. Tujadili timu yetu ya taifa tu. Tukishamaliza hapo tutarudi kwenye maisha yetu. Lakini sasa hivi tu focus na timu ya taifa. Kuna kaujumbe kokote ka serikali unako kakutulia labda hamasa, nguvu? Mbona mnacheka?
Unataka kuchukua maelekezo nao?
Au huenda serikali ina kaujumbe kakuongeza nguvu kwenye hamasa. Kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa, tunataka tulivae kikubwa. Tupambane. Yaani kila mmoja play part yake. Sasa serikali huenda na maelekezo. Kwa hiyo tukupe nafasi ya yetu kidogo.
Inatakiwa upewe ili ufikishe.
Hapana. Kaka yetu huenda anayo. Hivi goli la mama imefika ngapi sasa goli la mama kwenye robo finali?
Sasa hivi kwenye robo finali ni bado milioni 10, lakini tunaitafakari.
Tafakari. Kwa hiyo ni kubwa na tafakari.
Alafu kuna bonus ya bilioni 1 wakiwa mabingwa.
Bonus ya bilioni 1.
Wakiwa mabingwa. Robo finali milioni 200, nusu finali 300, finali wakitinga tu finali, wakicheza finali tu kucheza tu 500.
Robo finali ubingwa bilioni 1.
Alafu ubingwa B.
Unajua maana yake tukichukua ubingwa hapo Mzize anauza milioni 10 sasa.
Na hizo ni za mama peke yake, bado wadau wengine.
Bado wadau wengine. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua Mama Samia mkimwangalia vizuri, yeye anatekeleza tu. Hana mambo ya mbwembwe, yeye anatekeleza tu. Funga mzigo unakuja. Funga mzigo unakuja. Na uzuri hizi pesa mama ameanza nazo muda mrefu. Muda mrefu kusupport michezo nchini. Muda mrefu. Fungeni wanangu mnapata. Kaka yetu Msigwa alifika hatua sasa anatembea na hela. Yaani mama kuonyesha kwamba hataki mbambamba, anatembea na mzigo. Ni 30 30 inakuja.
Maki nawaza hapa hiyo bilioni siku Msigwa akija nayo. Sio atakuja kwenye ile shangazi kaja lile. Ndugu zangu waandishi, bilioni hela nyingi. Msicheke. 1 billion. Unajua ukipanga hapa na hiyo meza mwisho inafika.
Inatoboa.
Kwa walio single lakini.
Hela nyingi hiyo. Sasa watu matumizi hayo tu nyumbani wanatumia shilingi 3,000. Kwa hiyo jamani, tumpeni nafasi kidogo kaka yetu Msigwa hapa kama ana maelekezo yote ya serikali, alafu tuwakaribishe ndugu zetu wa influencer tuendelee na nguvu na hili jambo. Karibu.
Wala sio mimi kwa kweli sina mengi.
Msogee tusogee kidogo.
Kwenye hatua tuliofika, mabosi wetu na sisi ni Ali na wenzake. Na yeye amesema ndio mwenyekiti. Kwa nyinyi ndio tumewaachia majukumu yote. Sisi mtakachotuambia mnataka tufanye, serikali na BMT tuko hapa, tutakifanya.
Waandishi mmeelewa hapo eh?
Ndio.
Arudie. Rudia kidogo.
Nachosema kwenye hatua hii, mwenyekiti wa semaji yeye ndio ataongoza jahazi. Sisi serikali tuko huku nyuma. Tutakachoambiwa tufanye tutakifanya kwa 100%.
Kuna nini tena Fela?